Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo ipo kawaida bana, mimi niko hapa kwa kuentertain na news zote ambazo zinahusiana na entertainment. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo nitakapokuwa nakuletea news za entertainment mbalimbali. Kama kawaida bana, au sio? Mizuka ipo on wanangu. Yeah, tunasonga kibishi, au sio? Wakati mzee baba Diamond Platnumz anahusishwa kuingia kwenye ndoa mwezi huu hapa wa nne, ikiwa bado imekuwa kizungumkuti kwa mtu ambaye anaenda kumuoa aidha ni Zuchu ama Aria. Kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, kwa sababu tumeweza kuona vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wakati pia mzee baba Harmonize anapambania penzi lake kwa Kajala bana, tunafahamu kwamba way back walikuwa ni wapenzi na mpaka baadaye walipokuja kuachana, lakini this time bana, design kama Harmonize anataka Kajala arudi kwake. Tunafahamu kwamba vitu vingi vinaendelea nyuma ya pazia, design kama mwana anataka kabisa kurudisha majeshi kama ambavyo ilivyokuwa awali. Sasa bana, leo nataka nikusanue kuhusiana na issue nzima ya Marioo, au sio bana? Ikiwa Marioo anaendelea kugonga vichwa vya habari kutokana na muonekano wake ambaye siku ile ya tuzo za Tanzania Music Award alitoka jinsi ambavyo wengi tuliona picha ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Tunafahamu kwamba alikuwa ni muonekano design kama mwana anajichubua hivi, watu wakaanza kuconnect picha zake na picha za zamani pia, tunafahamu hilo, si ndio bana? Sasa baada ya hapo Marioo pia alihusishwa kutoka kimapenzi na mwanadada Mimi Mars. Tunafahamu kwamba Mimi Mars way back alikuwa akitoka kimapenzi na mzee baba Joh Makini, though baada ya hapo hatukujua kwamba alikuwa akitoka na nani, kwa jinsi ambavyo wanyapiaji wetu na watafutaji wetu wa habari walivyotujuza mpaka tunaingia this time kukuletea habari hapa, issue ndo ziko hivyo. Na hivi karibuni bana, mzee baba Marioo amethibitisha hilo kwa kuposti video ambayo yeye na Mimi Mars wakiwa ufukweni, nadhani kwenye ukurasa wake wa Instagram kama sijakosea, na kuandika caption ambayo inaonekana kabisa hawa watu ni wapenzi, au si bana? Licha ya Marioo way back kusema kwamba hawezi kuweka vitu kama hivyo public na nini, so imekuwa ni kitu ambacho kimemfanya Marioo kuendelea kutrend na kugonga vichwa mbalimbali vya habari, lakini pia kufanya kazi zake kuendelea kutazamwa zaidi na zaidi. Tunafahamu jinsi ambavyo muziki wa Tanzania ulivyo bwana, ukitaka kazi zako zitazamwe lazima ufanye vitu kadhaa kadhaa hivi, au sio bana? Sasa nikulete pia kwenye pointi nyingine ambayo nilikuwa nataka kukwambia kuhusiana na Marioo bana. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Jay Melody bana, au sio bana? Amemposti Jay Melody kama sijakosea hivi, na kuandika huyu ndio msanii wake pendwa, yani huyu ndio favorite artist. Tunamfahamu kwamba Jay Melody ni mzuri sana kwenye kuimba na unaweza kumtazama kwamba ni msanii ambaye hatofautiani sana na mzee baba Marioo kwenye style yao ya kuimba na nini na vitu kama hivyo. Wamekuwa ni watu ambao design kama wanaelekeana elekeana hivi, so unaweza kuona kama Marioo pia. Marioo akaendelea kwa kuandika kuwa kwamba je, inakuwaje kama tukiingia studio? Unaona ni kitu gani ambacho Marioo na Jay Melody kama wakiingia studio watakitengeneza? Je, ngoma hiyo itakuwa hiti? Kwa sababu design ya uimbaji wao umekuwa ni kama watu ambao wanafanana hivi, ni kama vile ukimwangalia Chris Brown alafu ukamwangalia pia Ghost Listener, ni watu ambao katika uimbaji wanafanana. Tunafahamu collaboration ambayo Marioo aliwahi kufanya na ikawa kali sana ni ile ambayo alifanya na Chidi wa kipindi hicho akiwa nani, akiwa King Music kama sijakosea. Kwangu mimi ile ilikuwa ni collaboration best best sana, ukiachana na ile ambayo ya Chibonge aliyofanya na Aba Process. Hivyo ndivyo ambavyo nitaka nikujuze kuhusiana na msanii Marioo bana kutokea hapa Bongoland Tanzania. Lakini Marioo pia aliwahi kutangazia kwamba huenda akafanya remix na mzee baba Obo ama Davido kutoka kule nchini Nigeria. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya scandals na rumors ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba zikisema mzee baba Marioo yupo nchini Nigeria this time kufanya tour yake ya muziki, lakini kufanya mambo mengine mengine ya hapa na pale ili kuweza kuboresha muziki wake kuona atafika mbali. So niandikie kwenye comment hapo chini unaona nini kuhusiana na mzee baba Marioo kutokana na vitu ambavyo vimemfanya a trend kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka baadaye, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.